Unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47, YouTube, Facebook na pia X. Jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu mtazamaji. Mgomo wa wauguzi katika kaunti ya Machakos umesitishwa rasmi. Hii ni baada ya makubaliano kati ya serikali ya kaunti ya Machakos na chama cha wauguzi tawi hilo. Pande zote mbili zimeafikiana kuhusu masuala saba yaliyosababisha mgomo huu uliodumu kwa zaidi ya majuma mawili na kuathiri pakubwa utoaji wa huduma za afya. Akizungumza katika kikao cha pamoja na viongozi wa chama cha wauguzi, katibu wa serikali ya kaunti ya Machakos Daktari Muya Ndambuki amesema kuwa wamefikia mwafaka wa kusitisha mgomo huo. Miongoni mwa masuala walioafikiana ni pamoja na kupandishwa vyeo kwa wauguzi pamoja na kulipwa malimbikizo ya mishahara. Katibu wa chama cha wauguzi tawi la Machakos Michael Saka amesema ya kuwa serikali imekubali kutekeleza madai yao ya msingi yakiwemo nyongeza ya mishahara, kulipwa malimbikizo, utoaji wa mikopo na masuala ya ustawi wa kazi. Aidha, serikali ya kaunti ya Machakos imesisitiza kuwa itaendeleza mpango wake wa kuajiri wauguzi wapya wapatao 500 ili kuboresha huduma za afya katika kaunti hiyo. Mgomo huo ulikuwa umeathiri kwa kiwango kikubwa utoaji wa huduma za afya na kudumu kwa zaidi ya wiki mbili.
8th of this month. We had issues which had raised, and I would like to inform our members and the community in general that our government has agreed, number one, to clear our loans by 30th of September. The government has agreed to implement our nursing services allowance and at 10,000 per month with the arrears backdated. They've agreed to pay our uniform service allowance, which has increased to 25,000 from 10,000. The government has agreed to come up with we are going to form a committee with the government so that we can come up with a good list of nurses to be promoted within 2 weeks. What was the other issue? Our risk allowance has been increased from 3,850 to 5,000 shillings. Our CBA, we expect the CBA to be signed by 30th of September. So most of the items, in fact, all of the items which are raised in our strike notice, we have come to an agreement. And as such, we would like to inform our members that we have agreed with our employer to suspend our strike for a period of 90 days, so that our employer can implement what we've agreed upon. And to our members, we are requesting you to resume duty immediately and not later than 48 hours.
From the government, this is a major win for us all, because I remember we stood here and we told the world that it was not our will, it was not our wish that we get to where we were, the position at which our nurses had proceeded on strike. We would do what could be done to bring that to an end. And we are happy that we are at a point where we can say it is now back to business. And I remember again, I said that the contentious issue that we had not agreed on with the union was on the promotions. And on the issue of promotions, we have agreed for those nurses whose promotions had been delayed for 7 years and above, those promotions will be effected this immediately and backdated to the 1st of July. The remainder of the nurses will be processed for promotion in the coming financial year. That is the promise we made. I am happy the Nurses Union has agreed to that.